Na kaja hapa kuangalia vipaji. Uongo kweli? Na tunajua Azam.
Baleke njoo Baleke. Njoo Baleke.
Baraka Joao, my brother from another mother. How are you? Huyu hapa. Mmemloga watu wabaya.
Jean Oto Baleke.
Most of Tanzania midfielder are very bad.
Mambo vipi? Shwari kabisa.
They cockroach you. You know what does it mean, cockroach you? Yes, Baleke, he's a good player.
Baleke. I have Blanco, I have Saadun, now Azam FC calls you.
Maswali jamani.
Unacheza bila shida.
Marco.
Unaenda Azam?
Karibu Chamazi.
My brother, you betray me.
Karibu Chamazi.
Yeah.
I want to take you back to Simba.
Karibu Chamazi.
I want you back to Simba. I have already been talked to.
Baleke, unaweza kurudi Simba?
I know. You have to come back Simba, okay? Yes. He is my good player.
Mwijaku, niambie leo una okay.
Yeah. Niko na mtaalamu huyu hapa.
Nakuja na content yake.
Amekuja kuangalia na leo nakwambieni leo. Leo kama Konde akusainiwa Azam leo. Namna anavyokuwa anautuliza, anafinya, anatoa. Anajua kama akusajiliwa Azam, nitaamini mpira wa Bongo na fitna.
Okay.
Ana masuala yake.
Kwanza kabisa natamani nipate tamko lako Hashim. Tulizungumza kuhusiana na game ya Simba na Yanga, lakini bahati mbaya haijachezwa. Tamko lako lolote lile kwenye hili.
To me chochote kilichoamulia kiko sawa, kwa sababu mpira una namna yake, kuna maandalizi ya timu, kuna management za football vile ambavyo zinafanya ya. Kwa hiyo kwangu mimi whatever happened kiko sawa, kwa sababu hakinihusu.
Okay.
Ingekuwa kinanihusu direct, yani kuna Azam FC, si wenyewe Azam tunatamani siku moja tuingize timu uwanjani watu wasije, au sio?
Kwa nini?
Lakini pia tunatamani itokee siku kwamba kuna sintofahamu ya mpira wa miguu ambayo haituhusishi sisi.